Majibu yoyote yale ambayo unaweza kupewa na mtaalamu au na wataalamu kuhusu afya yako ya uzazi. Kwa mfano, unaweza kuambiwa kwamba wewe huwezi kuzaa tena, wewe huwezi kufanikiwa tena, wewe kwa hiki hakiwezekani. Elewa hivi kuanzia leo kwamba majibu yote ambayo mwanadamu anaweza kuyatoa, ambayo mwanadamu anaweza kumwambia mwanadamu mwingine, yuko Mungu anaweza kuyabatilisha. Kwa hiyo mimi na kuondoa hofu kuanzia leo kwamba above all there is God. Kwa maana hiyo, majibu yoyote yale ambayo mwanadamu anaweza kukwambia kwamba wewe huwezi kuzaa tena, wewe mbegu zako zimeharibika, haiwezekani tena, wewe hiki hakiwezekani tena, hapana. Tuendelee kumuomba Mungu kwa sababu Mungu ndiye mwenye kutupa maisha haya na ndiye anayejua hatima yetu. Kwa hiyo majibu yoyote yale ni Mungu pekee anaweza kuyabatilisha. Kwa mfano, wanaume wengi wamekuwa na majibu wakisema, nimepima mbegu zangu na nimekuta pengine kichwa hakionekani, au nimeambiwa mwili wa zile mbegu zangu hauonekani. Mara anaweza akasema kwamba mkia wa hizo mbegu zangu hazionekani. Mimi naweza nikakutia moyo kwamba ukikutana na majibu ya aina hii kwamba mbegu zangu mimi hazieleweki, mbegu zangu mimi hazieleweki, nimepima sana, nimeambiwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, wasikilize wataalamu watasema nini kwa habari ya mbegu zako. Ni kweli kwamba wako wanaume wengine hawawezi kutoa mbegu, wako wanaume wengine wanaweza wakatoa maji tu wala hakuna mbegu, wako wanaume wengine wanaweza wakatoa mbegu ambazo ni hafifu, wako wanaume wengine wanaweza wakatoa mbegu kamili lakini zikawa na uchache, wako wanaume wengine wanaweza wakatoa mbegu ambazo zina ukamilifu. Yote haya majibu yanahitaji kuchukuliwa kwa uzito, alafu baadaye unazungumza na mtaalamu uone kama kuna namna ya kuweza kukusaidia, kama kuna dawa pengine anaweza kukupatia ukatumia kwa muda. Ikitokea kwamba dawa zile hazijasaidia, njia pekee ya kuweza kupata mtoto katika familia yako ni IVF. Nasisitiza tena, usije kuchelewa kwa sababu zisizo na msingi. Kama wataalamu wamekwambia wewe huna mbegu, ama mbegu zako ni kidogo, ama mbegu zako zina hitilafu, ama wakati mwingine mbegu zako zinamwagika kwenye mfumo wa mkojo, unachopaswa ni kuzungumza na wataalamu waweze kukusaidia ni njia gani ambayo unaweza kupata nafuu ili uweze kupata watoto wako. Na wakati mwingine mbegu kama hazionekani, bado sisi wataalamu tunao uwezo wa kuzifata kwenye engo inaitwa epididymis na kuziaspirate kutokea huko, kwa maana kwamba tunaweza tukazifata tukafanya kitu kinachoitwa sperm retrieval. Sperm retrieval ni process ambayo inatumika kwenye IVF centers kwa ajili ya kuvuna mbegu zikiwa bado ziko ndani ya mwili, hazijatoka. Kwa hiyo uwezekano wa kusaidiwa unakuwepo mkubwa ikiwa tu utakutana na wataalamu mapema, na hilo tatizo lako linaweza kutatuliwa. Yanaweza akaja majibu ambayo pengine si ya kutia matumaini. Wakati mwingine yakaja majibu ambayo ni ya kutia huzuni. Wakati mwingine ukaelezwa jambo ambalo likakushtua. Lakini naomba nikupendekezee leo ya kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likamshinda Mwenyezi Mungu. Mambo yote ambayo mwanadamu anaweza kuyapitia, yuko Mungu ndiye anaweza kuwa na jawabu hili. Kwa hiyo nakuomba sana sana, lisiwepo jambo chini ya jua ambalo linaweza likakutia huzuni ukaona kwamba haliwezekani. Hapana, yuko Mungu anaweza kukutia matumaini ambayo yeye mwenyewe ndiye muumbaji na yeye mwenyewe alijua namna gani hili jambo atalisovu nyumbani mwako. Wakati mwingine mbegu hizi zinaweza zikawa ni kidogo. Ukipimwa ukakutwa na mbegu kidogo, nenda kwa wataalamu wakupatie dawa. Ukipimwa ukaambiwa mbegu zako hazipo kabisa, nenda kwa wataalamu wakushauri namna gani ya kufanya ili kusudi uweze kupata mtoto katika nyumba yako. Ni lazima upate mtoto katika nyumba yako, kwa sababu agizo la Mungu ni kwamba katika uumbaji ni kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa maana hiyo sisi hayawani ambao tumeletwa na Mwenyezi Mungu katika dunia hii, Mungu alikuwa na kusudi la kutufanya sisi tuishi. Kwa hiyo wewe mwanaume, jiepushe na mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakapelekea mbegu zako zikawa hazina ukamilifu, ikiwa ni pamoja na ulevi wa kupindukia, pombe kali, ikiwa ni pamoja na kuvuta sigara, ulaji mbovu, unywaji wa soda, pamoja na utumiaji wa sukari wa kupindukia. Haya yote yanaweza yakachangia moja kwa moja kabisa katika kudhoofisha mbegu. Kwa hiyo wanaume mnaweza mkaepuka jambo hili la kuwa na mbegu zisizokuwa na uwezo kwa kuachana na vitu kama hivi. Acha kuvuta sigara, acha kunywa pombe za kupindukia, acha kunywa pombe kali. Na wakati mwingine unaweza kujikuta umefanikiwa vizuri kwa sababu tu ya nutrition kuimprove. Kwa hiyo ninawaombeni sana wakina baba, pamoja na mambo mengine yote, ugumba husababishwa na mambo ya mbegu pia, mbegu zikiwa ni kidogo. Jambo lingine kwa wanandoa, wanandoa mnapaswa kuwa na jadi ama kuwa na utaratibu wa kufanya tendo la ndoa mara kwa mara ikiwa mnatafuta mtoto. Moja ya swali tunalouliza pale mtu anapokuwa akihitaji kupata ujauzito na hajapata ujauzito, tunauliza how often sexual intercourse is done in your house? Jibu linakuja wakati mwingine kwamba tunakutana mara mbili kwa wiki, tunakutana mara moja kwa wiki, tunakutana pengine mara mbili kwa mwezi, au tunakutana wakati mwingine wakati wa siku zetu za hatari. Ni hivi, lazima kuwe na utaratibu wa regular sexual intercourse. Ukiwepo utaratibu wa regular sexual intercourse ndo unaotupa uhakika wa hawa wanandoa kupata mtoto. Kwa ni tafadhalini sana, tafadhalini sana wanandoa, kutaneni mara kwa mara ili kuwa na uhakika wa kuweza kupata mimba, na zaidi ya hapo mtakuwa mnachengana na siku ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe kazileta. Mtu unasema mimi ni siku zangu za hatari ni hizi. Nani kakwambia? Pamoja na maarifa ambayo tunayo sisi wanadamu, lakini Mungu anaweza akaamua akatengeneza namna nyingine ambayo wewe huijui, wewe na mimi hatuijui. Kama unataka kuamini ni kwamba ni watoto wangapi katika dunia walitafutwa kwa mipango? Huwa watu wakiwa wanastarehe tu nashangaa huyu mama ameshika ujauzito. Kwa hiyo ujauzito unakuja wakati mwingine bila hata kujua. Kwa maana hiyo, tafadhalini sana endeleeni kuwa na utaratibu wa kukutana mara kwa mara, angalau regular sexual intercourse. Wataalamu tunaisema regular sexual intercourse ni kwamba at least 3 to 7 times a week. Hii ni regular, lakini less than 3 times a week, hiyo sio regular sexual intercourse. Na wakati mwingine unaweza kuchelewesha mwenyewe kupata mafanikio Ya tendo la ndoa kufanikiwa kuleta zawadi ya mtoto katika nyumba. Kumbukeni, hakuna jaribu ambalo linaweza lisiwe na mlango wa kutokea. Mwenyezi Mungu alituleta katika dunia akatupa maelekezo ya kuzaa tuongezeke. Kwa maana hiyo, changamoto ambayo wewe unaipitia katika nyumba yako itapita tu, kwa sababu Mungu ana ahadi ya wewe kupata familia. Kwa hiyo wakina baba ambao mmeambiwa mbegu zenu haziwezi kuzalisha, mkaambiwa mbegu zenu ni kidogo, mkaambiwa mbegu zenu hazitoki kabisa, bado liko jibu. Jibu hili, kutana na wataalamu watakwambia. Hakuna kusema kuna jambo limeshindikana. Kutana na wataalamu watakwambia, mpaka mtaalamu wa mwisho atakaposema haiwezekani, basi tunamshtakia Mungu mwenyewe ambaye ndiye muumbaji, ambaye ndiye ametupa maarifa haya, bado atatupa nafasi nyingine ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ninawapendekezea kwamba pale unapoambiwa mbegu zako ni kidogo, unapoambiwa mbegu zako hazitoki kabisa, unapoambiwa mbegu zako hazipo kabisa, kuna procedure zingine zinafanyika ili kupata mbegu tu ya kwako. Kwa hiyo wala usiogope, watafute wataalamu, nenda zungumza nao, watakwambia kuhusu hayo maarifa, na ikishindikana, yuko Mungu mwenyewe anaweza kuleta jawabu ambalo limeshindikana kwa